Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA kwa kushirikiana na shirika la kuwezesha jamii, yaani Society Empowerment Organ SEO, leo tumeungana na Watanzania na watu wote ulimwenguni kuadhimisha siku ya familia. Siku ya familia inaadhimishwa kwa miaka 30 sasa, na Umoja wa Mataifa umeipa kauli mbiu ya familia na mabadiliko ya tabia nchi, lakini hapa nyumbani Tanzania siku hii imepewa kauli mbiu isemayo tukubali tofauti zetu kwenye familia, kuimarisha malezi ya watoto. Kwetu tunaona hii ni siku muhimu sana kwa sababu ni siku ambayo inaadhimisha taasisi muhimu katika jamii ambayo ni familia. Ni ukweli usiopingika kuwa familia ndio taasisi pekee inayoweza kuunda taifa lenye nguvu ya kiuchumi, utu na uzalendo. Hivyo kauli mbiu hizi kwa undani wake zinatukumbusha kutafakari kuhusu athari za mifarakano na migogoro katika familia, hata ile inayosababishwa na changamoto za maisha, uchumi na hali ya hewa. Hivi karibuni tumeona nchi yetu ikikumbwa na mabadiliko ya tabia nchi kwa namna ambayo hatujaizoea. Yamesababisha majanga mbalimbali kama vile mafuriko, mmomonyoko wa udongo, ambapo familia kadhaa zimeathiriwa. Lakini pia tumeshuhudia ripoti mbalimbali zikionyesha ongezeko la ukatili wa jinsia kwa wanawake na wanaume, ukatili kwa watoto wa kike na wa kiume, ongezeko la nyumba zinazoendeshwa na mzazi mmoja kwa sababu moja ama nyingine. Ukatili wa watoto wa kike na wa kiume umeongezeka sana na unaripotiwa kila kukicha, mpaka wengi wanajiuliza tutakuwa na taifa la namna gani hapo baadaye, maana wapo wengi wamebagazwa, watoto wengi wamebagazwa na ukatili. Watakapokuwa watu wakubwa, yani watu wazima, watakuwa watu wa aina gani? Hili ni swali ambalo tumekuwa tukijiuliza mara nyingi. Hivyo basi, TAMWA na SEO kwa namna tofauti tumekuwa tunafanya kazi ya kuhamasisha kuzuia ukatili kwa muda mrefu kwa kushirikiana na taasisi tofauti tofauti ikiwemo serikali na washirika wa maendeleo. Baada ya kutafakari kwa kina kuhusu maadhimisho haya ya siku ya familia na mtiririko wa matukio ya unyanyasaji wa kijinsia, udhalilishaji wa utu na upoteaji wa maisha kutokana na kudhoofika kwa taasisi ya familia, tumechambua na kuona umuhimu wa uwepo wa sera ya familia hapa nchini. Katika uchambuzi wetu wa sheria na kanuni zinazolenga kuzuia ama kukomesha ukatili wa jinsia, malezi na makuzi ya watoto, tumeona kuwa kuna ombwe la sera thabiti inayoweza kuwa kiungo cha kuziunganisha familia na kuwajibisha wanafamilia katika malezi na ulinzi wa familia. Hivyo ni wakati wa kuendelea na mijadala itakayoleta mawazo mazuri ya namna ya kutegemeza taasisi ya familia katika mifumo ya kijamii na kiserikali. Na hapa tunamaanisha kwamba siku hii ya familia isiishie leo, kwamba tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2024 tumeadhimisha siku ya familia, basi mijadala ishie hapa, utekelezaji na uwajibikaji uishie hapa. TAMWA na SEO tunatamani kuona jamii ikiendelea kutafakari namna gani ambavyo tunaweza tukakomboa taasisi ya familia ambayo imekuwa ni chanzo cha migogoro mingi, chanzo cha kuwa na watoto ambao wanafanyiwa ukatili wa namna mbalimbali. Tunakubaliana kuwa kuna sababu nyingi zinazosababisha familia kugawanyika, na nyingine kati ya sababu hizo pia zinaweza kuchangia katika ustawi wa wanafamilia kwa kipindi fulani. Lakini ukweli unabaki kuwa athari za migawanyiko katika familia inaathiri malezi na makuzi ya watoto. Hivyo ni wakati wa kuendeleza mijadala itakayoleta mawazo mazuri ya namna ya kutegemeza taasisi ya familia katika mifumo ya kijamii na serikali. Lakini kwa nini tunaona kuna umuhimu wa nchi yetu kuwa na sera ya familia? Moja, tunaona kwamba itaweka uzito wa umuhimu wa taasisi ya familia, yaani familia kutambulika na kueleweka kwamba ni taasisi muhimu katika jamii, kwa wanajamii na kwa serikali pia. Wao wataweza kuongeza vipaumbele vyake katika mipango ya matumizi na matumizi katika taasisi hii.
Pia tutaibua mijadala katika ngazi zote za kijamii kuhusu uandaaji, uwajibikaji, uwajibishaji wa walezi na wazazi katika familia. Hii itasaidia kuandaa wazazi na walezi wanaojiandaa kuanzisha familia, yaani vijana. Lakini pia itatusaidia utekelezaji wa sheria mbalimbali zinazolenga kutokomeza ukatili wa jinsia na ukatili wa watoto na ustawi wao pia. Tunaona kwamba sera hii itasaidia katika taifa letu kuwa na taifa lenye watu imara, wazalendo, wanaojivunia itikadi na desturi za Kitanzania. Kwani mtoto anavyolelewa ndivyo anavyokuwa, kama wasemavyo Waswahili, na endapo atakuwa amelelewa katika mazingira ambayo yana mifumo mizuri ya kijamii lakini na pia ya kiserikali, mwisho wake unakuwa kuwa mtu ambaye kwanza ni mzalendo, anayejali utu na anayejali watu wanaomzunguka.
Kuwe na sera ya familia ambaye ndio tutaona itakuwa ni suluhisho la haya matatizo yanayotokea ya ukatili, na ili iweke familia kuwe na sheria, kwa sababu kwa mfano baba anashindwa kufanya wajibu wake, basi kuwe na chombo cha kumbana. Unaona, kuliko sasa hivi hakuna sheria yote inayembana, yani hakuna utekelezaji wa sheria yote.